Subscribe my YouTube channel, Samio Love.
Karibu mwanamichezo, nikupe habari za kimichezo asubuhi kabisa kupitia Samio Love TV. Langu jina Cosma Constantino. Unaweza ukapenda ukaniita Sports Lady. Nyuma ya kamera anaitwa Samsoni. Lakini Samio Love TV tunapatikana katika mitandao yote ya kijamii. Instagram tunapatikana kwa jina la Samio_TZ, lakini pia YouTube tunapatikana kwa Samio Love TV. Lakini usisahau tuko chini ya udhamini mkubwa kabisa wa Sapphire Gin. Ni kinywaji kizuri kabisa ambacho kimethibitishwa na TBS. Ni kinywaji ambacho ukinywa wewe unasisimka, una feel uko happy. Tuungane na mimi hapa, niko na shabiki wa Simba, tunaenda kupiga story mbili tatu kuhusiana na michezo. Si mwingine ni Kisugu. Kisugu, mambo vipi?
Mambo mazuri, namshukuru Mwenyezi Mungu, tuko salama, tuko na afya njema, alhamdulillah. Tumeamka katika siku ya Jumatatu, tuna neema ya mvua, lakini katika imani ya Kiislamu tuna mwezi wa 28, kwa maana kwamba kesho tunaamka na 29, tunakaribia kwenda kwenye sikukuu. Lakini kukutana nanyi kuzungumza ni jambo jema, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Naamini kwamba Mungu ametupa afya njema. Ni jambo la kushukuru kwa sababu kuna wenzetu wanatamani kuwa kama sisi, lakini Mungu bado hajawapa nafasi. Lakini kama Mungu ametuamsha vizuri, ameendelea kutupa afya njema, ni jambo la kumshukuru kwa sababu ni mapenzi yake kwetu.
Vipi lakini afya yako pia?
Afya iko njema, iko njema, na ndio maana saizi niko Dar es Salaam, katikati ya mji, katika jiji la raha na karaha. Si unajua pilika pilika za mtu mweusi, uli mpaka upate jasho, lakini pia tunakula kwa sababu ya amri, kama tulivyoambiwa kwamba ili kuitaka kula lazima ufanyeje? Utoke jasho.
Viungo vinaelekea kuisha sasa.
Ni jambo la kumshukuru, tuko salama, tuko na afya njema na Ramadhani inaendelea vizuri kama walivyosema, tunakaribia mwishoni, basi alhamdulillah. Kikubwa tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu tu aendelee kukubali funga zetu ambazo tumezifunga katika muda wote.
Bwana Kisugu, mimi leo nimekufuata hapa, nahitaji data za Simba. Tukianza na Simba kabla ya kuelekea kule Kigoma. Tuanzie kwanza hapa walipotoka kupoteza mchezo wake Lobo, na bado mnaendelea kuitwa mwaka Lobo.
Ni mechi ambayo kwa kweli imeleta majonzi sana kwa mashabiki wa Simba, wanachama wa Simba, crew nzima ya Simba, kwa sababu tuliamini kwamba tunakwenda kuqualify kwenda hatua moja kwenda hatua nyingine, kwa sababu nafikiri mara tano mfululizo tunashiriki robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Mashabiki wa Simba, wanachama wa Simba wamechoka kuishi katika maisha ya robo finali. Tuliungana kwa pamoja, nguvu kwa pamoja, dua na sala ili kuhakikisha tunakwenda nusu finali ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini siku zote Waswahili wanasema, au kuna misemo ya Kiarabu wanasema khairi min Allah, shari min Allah. Kila jambo Mungu ndo mpangaji. Naamini kwamba jitihada, watu walipambana kwenye jitihada, lakini kudra imekwenda kufanyaje? Imekwenda kuamua.
Lakini Kisugu, sasa hii ni mara ya tano sasa robo finali. Hii inajenga picha gani katika tunasema Tanzania?
Kwanza inajenga picha kuonyesha kwamba ugumu wa mashindano ya kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Leo labda tuizungumzie Mamelodi ambao wenzetu wamebahatika kwenda nusu finali. Walisurvive kama jinsi ambavyo sisi tunavyosurvive. Walisurvive miaka 5 kuitafuta nusu finali. Bahati nzuri mwaka jana wakafanikiwa wakaenda nusu finali, na mwaka huu wamefanikiwa kwenda nusu finali. Kwa hiyo mimi nafikiri ni hatua, sio hatua nyepesi, ni hatua ngumu, lakini ni hatua ambayo quality inakwenda inaamua. Na kuna jambo moja ambalo mimi nataka niseme ambalo watu wa Simba wanatakiwa tuelewane sana katika hili jambo. Kila mwana Simba, technical bench, players Simba, management Simba, mashabiki wa Simba, kila mmoja anatamani kuiona timu inakwenda nusu finali ya klabu bingwa barani Afrika. Si ndio? Lakini kuna muda quality inakwenda kuamua, inatukwamisha kwenda kucheza nusu finali ya klabu bingwa barani Afrika. Si ndio? Maneno ya kimpira yapo na yataendelea kuwepo. Leo imagine unakwenda kutolewa kwenye mashindano na Al Ahly ya Misri. Unapozungumzia Al Ahly unakwenda kuizungumzia klabu namba 1 kwa ubora kwenye bara la Afrika. Unakwenda kuizungumzia timu ambayo ina quality player, wachezaji wake huwezi kulinganisha na wachezaji wetu kwa namna ambavyo uwekezaji mkubwa unaofanywa na nani? Na Al Ahly. Sio? Leo unapokwenda kuambiwa timu hii imekwenda kuchukua ubingwa mara 11. Imagine lete taswira kwenye bara la Afrika, unaambiwa hiyo timu ndio timu pekee imechukua ubingwa mara nyingi kuliko timu nyingine. Lazima tukiri, kuna muda tuseme Al Ahly wametuzidi kila nyanja. Hakuna hata sehemu moja yenye kauchochoro unaweza kusema katika hichi Al Ahly tumefanyaje? Wametuzidi, tumewazidi. Sio? Mwaka jana tumeshindwa kwenda robo finali, nusu finali ya klabu bingwa barani Afrika. Sio? Tumetolewa na nani? Na Wydad. Ni timu ya pili kwa ubora kwenye bara zima la nini? La Afrika.
Safari hii Wydad imetoka mapema.
Mimi nazungumzia mwaka jana, ni kweli kwamba Wydad ametoka nini mapema. Kwenye football kuna muda kwenye mpira kinatokea, otherwise ni football. Na ndio maana ukija katika mifano midogo, hata Simba Sports kuna muda mwingine hapa anafungwa na timu kutoka Kigoma, anafungwa na Green Warriors. Haina maana kwamba Simba kupoteza mechi na Green Warriors, si ndio? Ubora wa Simba huo umepotea. Si unaelewa vizuri? Mwaka ule uliopita Simba tumeshindwa kwenda nusu fainali ya shirikisho. Waliotuondoa ni nani?
Young Africans au waliowaondoa kwenda nusu finali.
No, nusu fainali. Ni nani katika mashindano ya shirikisho mwaka juzi? Ni wale Orlando Pirates. Sio kama unakumbukumbu vizuri. Tunacheza kule kwao mwaka juzi, tunacheza kwao, si ndio?
Hiyo ni mwaka juzi.
Katokea sitomfahamu. Mwisho wa siku tulifungwa goli la offside sisi. Dunia imeona, VAR zilikuwepo, si ndio? Sisi tukakubali matokeo kwa sababu tunajua mwisho wa siku kwenye mpira kilichotokea ndio kimeshatokea na maamuzi yafanyaje yameshapitika.
Kwa hiyo nataka kusemaje hapo sasa Kisugu?
Mwaka niachie, ukiondoa hilo, ule mwaka wa nne wa mwisho sisi tumekuendelea kuondolewa na TP Mazembe ile. Tunacheza uwanja Benjamin Mkapa hapa 0. Kwa bahati mbaya John Bocco anakosa penalty dakika za mwisho. Tunakwenda kufungwa goli 4-1 Kongo. Kwa hiyo sisi tunakutana na majanti wa football kwenye bara la Afrika. Lakini cha ajabu, kuna muda mimi ukweli lazima nizungumze. Wewe ukileta mawazo yako nitaheshimu, lakini sitayachukua, au nikiona mazuri nitayabeba. Niwaambie wana Simba, katika dunia ya sasa haijatokea na wala haitatokea mwana Yanga kusimama mbele ya kamera kusifia jambo lolote la Simba, haitatokea. Lakini cha ajabu leo angalia, Yanga wanaondolewa na Mamelodi, watetezi wa Yanga sasa wamekuwa mashabiki wa Simba kwamba Yanga wameonewa. Leo sisi tunaitwa mwaka robo, tumepewa jina na nani? Walitupa Yanga ili jina kwa kutusifia, kwa kutukebehi. Tumetolewa na Orlando sisi. Mwana Yanga gani alisimama kwamba goli lilofungwa Simba lilikuwa la offside? Yupo? Hawa ni vishata mtaa hawa. Wanatufikirisha hawa. Juzi tumefungwa na Prison kule. Msemaji wa Yanga Ally Kamwe nayo umu mimi nayo, ukitaka nikuonyeshe vipo. Ally Kamwe sio wa Yanga. Viongozi wa Yanga wamekaa wanashangilia, wanacheza ile chichunge. Sisi tumefungwa. Alafu leo mwana Simba unasimama mbele ya kamera unasema Yanga wameonewa. Ala! Una akili sawa sawa?
Inawezekana wanatimiza kama alivyosema waziri wa sanaa na utamaduni na michezo kwamba uzalendo.
Uzalendo uko pande mmoja. Kama uzalendo, nani juzi amesimama kuiambia Simba na Laro walivyocheza dakika ya 50 VAR imezimwa haifanyi kazi? Nani kasema? Kibu Dennis anakwenda kuchezewa follow ndani ya 18 akupewa kadi. Anaambiwa refa nenda kwenye VAR, anasema VAR ipo. Nani kasema? Mwana Yanga yupo aliyesimama mbele akasema Simba ameonewa. Tuache unafiki watu wa Simba. Sisi ni watani na hawa. Leo kuna wapuzi wanatoka ati wanakwenda kumwataka Ahmed Ally kwa sababu anasema nimefurahi. Hongera sana Ahmed, sio wewe na mimi nimefurahi.
Mpo wengi mliofurahi
Na yule mwamuzi kama angekuwa anaishi tu Afrika Mashariki, mimi namjua. Haki ya Mungu, hata jogoo wa kienyeji ningempelekea ale vizuri. Asili ya Simba na Yanga hawezi kuungana. Mara ya kwanza sisi tunaingia robo finali, hawa walitoka kuambia watu sisi tumekwenda kwa sababu ya corona, sio hawa. Unangoja ngoja nikwambie, kuna baadhi ya mashabiki wa Simba wana pande mbili. Pande moja mapenzi ya timu zao, pande moja wanawaunga mkono wazazi wao.
kwamba wazazi wanakuwa kwa timu pinzani.
Si umeelewa vizuri? Lakini niwaambie wana Simba, tusitoke kwenye mstari. Mimi huwa naheshimu mawazo ya mtu.
Leo ngoja niwakumbushe kidogo wana Simba. Yanga amecheza na Kagera Sugar. Chirwa amefunga goli. Lile goli watu wote waliona kwamba goli sio la haki. Bahati mbaya, bahati nzuri, katika mtu mmoja aliona ametoka Yanga Africans anaitwa Lastborn. Akasema jamani, Kagera tumewadhulumu. Lastborn sasa Yanga hawamtaki. Au ndo Yanga Lastborn hawamtaki. Na kama anabisha Lastborn anipigie simu aseme Kisugu muongo. Amefukuzwa Yanga walipocheza Misri, waliweka pale kuangalia walipokuwa wanacheza na Lari katika ligi ya makundi. Wanachama wa Yanga wenye influence kubwa wakaenda pale, wakapewa viti. Jimmy Kindoki hakuja kumnyanyua Lastborn kwa sababu tu alizungumza nini? Ukweli. Hayo ndio maisha ya Yanga, maisha ya ukweli, sio maisha ya watu wa Simba unafiki. Huyu mzee wa utoporo huyu, juzi ya kulalamika kachwa. Na unajua kwa nini sababu kachwa?
Sasa alikuwa hana hela.
Kwa nini aliwaita Yanga utoporo? Na ndio maana hawamtaki mpaka leo. Wana misimamo thabiti na timu yao, wana mapenzi ya kweli ya timu yao. Hata kana kwamba wakiona kuna makosa yamefanyika kwenye timu yao, wanatafuta sehemu ya kwenda kuongelea kama familia. Leo watetezi wa Yanga wamekuwa Simba. Niwaambie tu wana Simba, sisi na Yanga ni watani, na mpira unanoga pale tunafanyaje? Tunapotaniana. Unaikumbuka mechi ya Yanga na Ihefu?
Yes. Ya wapi hapa?
Max Nzengeli anapiga ule mpira unatoka hivi. Mwamuzi akasema nini? Goli, sio? Kuna mtu wa Yanga kapinga? Wote wanasherehekea, si ndio? Ndivyo sivyo? Hiyo ndio Yanga. Mashabiki wa kweli ndio hao. Ni kweli matokeo yanaumiza, ni kweli matokeo yanafanyaje? Yanauma. Lakini kuna muda tukae tuzungumze kama familia. Ukiona kikao cha familia mtu anachukua mambo ya kifamilia na anatoa nje kwenye hadhara, huyo ni mmoja wa wanafamilia au siye katika familia. Unajua kuna mijitu inategemea kusema ukweli kwenye mpira watakwenda peponi, si ndio? Mpira ukupeleke peponi kwa kusema ukweli. Wewe unatakiwa usimame katika upande wa timu yako. Kwa hiyo lazima niseme matokeo yametumiza, na ndio maana wana Simba wamekuwa wakali, wanatoa mihemko, wengine wanafika mahala wanawashawishi wenzao kwamba waache timu, wengine wanahamasisha watu wasiende Kigoma. Is not fair. Simba ndio ya kwetu na itaendelea kuwa yetu, na Simba inahitaji support kutoka kwetu, na ukitaka Simba kuiona inakwenda mbele zaidi kwenye mashindano ya kimataifa, maana yake kwamba lazima nyumbani ifanye vizuri. Wewe unahamasisha Simba isifanye vizuri mechi za ndani, maana yake hutaki tena kuiona Simba mwakani ikienda kwenye mechi za nini? Za kimataifa. Sio? Leo tunasema oh, Simba wachezaji wa kawaida. Inawezekana mawazo yako yakawa kweli, mchezaji akawa kawaida. Muda unaoleta mawazo yako ni muda mwafaka, kwa sababu si muda wa usajili. Unajenga, unabomoa. Lete mawazo yako katika kipindi ambacho mwafaka, unaona kwamba kipindi cha nini? Cha usajili, ngoja nipeleke mawazo yangu namna ambavyo timu inavyotaka kufanyaje? Kusajili. Wewe unaleta mawazo tuko katikati ya ligi. Leo wachezaji wetu nyinyi mnasema hawafai, wachezaji wale. Tunaweza tukamchukua nani kesho akatusaidia kwenda Kigoma?
Sasa mnaacha wachezaji waliokuwa bado wapo wana morali nzuri, wapo performance nzuri.
This is football.
Wanasema sasa hizi
Hao hao na video zao wanayemzungumzia Baleke. Zambia Baleke anakosa goli 5, wao ndio walimkataa Baleke hao. Hao hao kwenye mitandao ambao sasa hivi wanalalamika, kwa nini Baleke kaachwa? Kwa nini Baleke kaachwa? Sio. Baleke anakwenda kucheza ile mechi. Fili anaanza ile mechi. First half 45 minutes. Sio?
Hajapiga shuti hata moja. Tuko Zambia. Ndora. Hao mashabiki wa Simba ndio wamekesha kwenye mitandao kusema hao mastreka wa kawaida waondoke. Kama viongozi wanakwenda kusikiliza matakwa yao, wanawaondoa, wanawaleta wengine. Leo wanasema ni bora wangebaki wale. Hao ndio mashabiki ambao naamini kwamba hawana mitazamo ya kuona mbali. Leo wanasema Simba hii mbovu, Simba hii mbovu. Simba imetolewa hatua gani? Klabu bingwa barani Afrika. Robo, sio? Watu waambie Simba nzima ilishawahi kufika nusu. Ishawahi?
Hapana.
Ishawahi?
Haijawahi.
Unajifunza nini?
Sasa Kisugu, wao si wanasema kwamba ndo kwamba hii wanasema kwamba wao watani wamefika sasa, malengo yao yalikuwa kufika makundi, lakini wamefika robo. Simba Sports Club malengo yenu yalikuwa kufika nusu, mmefika robo tena.
Sawa, football. Waswahili wanasema mipango sio matumizi. Hao wote ambao leo wanaizungumzia vibaya Simba wa kutoa robo finali, mimi ushahidi wa message ninazo, ndio wao walikuwa wanatabiri mpaka magoli Simba anakwenda kumfunga Al Ahly goli 4. Wao. Unajua mimi siongei vitu propaganda, eh? Naongea vitu na ushahidi ninavyo kwenye simu hii. Wao ndio walikuwa wanasema kwamba Al Ahly anakufa. Na hao hao basi tuache.
Okay, sawa Kisugu, pole sana.
Inaumiza kwa kweli.
Pole sana. Sawa, mnaelekea sasa Kigoma, mnarejea kwenye NBC Premier League na sasa tena tayari pointi 4 mlishaziacha ziko chini tayari. Mnaona sasa Simba Sports Club mnaenda kutimiza malengo yenu ya kunyanyua kombe au bado?
Kwanza kumbukumbu yangu inanipa tunacheza kweli kesho na Mashujaa, lakini kwenye mashindano ya FA CRDB Federation.
Yes.
Ni mechi ngumu, mechi ambayo haitakuwa rahisi. Kama utaleta kumbukumbu nzuri, naamini mechi yetu ya mwisho kwenye ligi NBC tulicheza Mashujaa tukawafunga Chamazi. Mechi ilikuwa ngumu sana. First half hakuna goli, second half ndio tukapata magoli, nakumbuka kati ya mawili au matatu. Kwa hiyo sio mechi nyepesi. Mechi ambayo mimi naamini Mashujaa watakuwa wamejipanga sana, isitoshe Mashujaa wanacheza nyumbani. Ili tuweze kufanikiwa katika hiyo mechi, Simba tunahitaji umoja, tunahitaji support ili kuhakikisha kwamba tunakwenda kufanya vizuri. Kwa sababu naamini kila mwana Simba anaamini Simba kuiona mwakani kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo moja ya kigezo aidha mwakani kukurudisha kwenye mashindano ya kimataifa, kuwa bingwa ndani ya nchi yako. Kwa hiyo kikubwa tusimame kwenye dua na sala, tuendelee kuisupport timu yetu kuhakikisha tunafanya vizuri kesho dhidi ya Mashujaa ili kuhakikisha tunakwenda robo finali ya mashindano ya FA CRDB Federation Cup.
CRDB Federation. Okay, sawa. Kwenye msimamo sasa, tuachane na mechi ya kesho. Msimamo sasa wa ligi kuu pointi 4. Bwana, imekuwa watu wanaongea sana, imekuja kuwa kama taharuki. Simba hii iliyocheza inatoka kupoteza imetoka kupoteza mashindano ya klabu bingwa kwa uchezaji ule, mnakuja kukutana dabi tena mara ya pili kwamba mtapigwa zaidi ya 10, zaidi ya 5 zile.
Ni mawazo ya watu. Ni mawazo ya watu na ni mitazamo ya watu. Lakini mimi kama Kisugu naamini kwamba dabi haijawahi kuwa mechi nyepesi. Na kwenye dabi lolote linaweza ikatokea. Kwa hiyo naamini kwamba tutajipanga vizuri, tutakwenda kupambana inshallah, kwa sababu nia na madhumuni yetu kuhakikisha kwamba mwaka huu tunachukua ubingwa. Anayetuongoza mpaka hivi sasa yuko juu kwa pointi 4, kwa maana kwamba sisi tukicheza vizuri viporo vyetu hapa. Kwa hiyo kikubwa niwaambie tu wana Simba, kama nilipozungumza hapo awali, ili ukitaka kuiona Simba inarudi mwakani kusimama kwenye klabu bingwa barani Afrika, maana yake lazima mechi za nyumbani ifanye vizuri. Aidha Simba awe bingwa au Simba ashike nafasi ya pili. Si ndio? Kwa hiyo kikubwa ni kuisupport timu. Kikubwa ni kuwapa moyo wachezaji. Mimi naamini wachezaji tuliokuwa nao kuwafungua katika mioyo yao wanaumia kana kwamba na namna ambavyo sisi tunavyofanyaje, tunavyoumia. Kwa sababu timu inapokwenda kufanya vizuri, hata wao wachezaji wanaandika CV nzuri kwenye maisha yao. Sio umeona vizuri? Imagine, jaribu kufikiria tunacheza na Al Ahly, watu wamewekewa zaidi ya milioni 500.
Umeona vizuri? Leo ichukue milioni 500 igawe kwa watu 35 au 40. Wanaumia kiasi gani? Kwa hiyo kikubwa ni waombe sana wana Simba. Moyo wako ukishaamua na kulizia kama wewe ni Simba, twendeni tukaisupport Simba. Hizi tabia za kuwashawishi watu tuisuse Simba kwa sababu tu imeshindwa kuqualify kutoka robo kwenda nusu, hatuitendei haki timu yetu ya Simba. Nimetoa mfano Mamelodi. Wamesurvive zaidi ya miaka 5. Sasa hivi wamegame standard yao, wamekwenda nusu finali. Lakini pia Mamelodi wanakwenda nusu finali, wanakutana na vibonde.
Vibonde tena, wao wanasema wameshinda. Lakini Kisugu, si unaona umesikia huko ameandika.
Subscribe my YouTube channel, Samio Love.